For me, it feels like connection, like I belong here, not where I'm from. And that's why I think this is my 10th country in Africa. But so far, here it feels like home. Like the connection that we're missing in America, you feel it here. But the parks are just, it is beautiful. Like my expectation here, and I'm like way, way, way here after I saw it.
It was really cool to see all the animals so close also, like the elephants crossing really close to the car. And also scuba diving on Zanzibar was amazing. So many beautiful, colorful corals and fish and yeah. So because, like I said, I like scuba diving, I heard that it's really good to do it in Zanzibar. And when I did some research on what else you can do, I saw a lot of offers also for like those fly-in safaris to Tanzania mainland. So I decided to add that to the travel plans because I always wanted to do safari and I didn't know that it's actually so easy to just like fly in, do 5, 6 days, 7 days. I have two other friends who do.
Honestly speaking, utalii unazidi kukua kwa kasi na tulichotoa tunategemea na tunachokiona ni tofauti kabisa. Kawaida sasa hivi ni low season na tuna mid of December, yani katikati ya mwezi wa 12 ndio huwa tunaanza sasa kupokea watalii, lakini kwa sasa hivi kama mnavyoona tunapambana. Hali ni shwari. Utalii wa ndani na wa nje unazidi kukua na kuimarika. Kwa hiyo kwa kweli kwa sisi waongoza watalii ni faraja sana, na yote kwa yote ningependa kwanza kushukuru serikali yetu kwa sababu wamefanya vizuri sana ku control hili swala la utalii na wageni wamekuwa wakituamini. Imekuwa tofauti sana tulikuwa tunakitarajia. Tulikuwa tunatarajia labda sasa hivi tungekuwa nyumbani, labda hatuna kazi, tulikuwa tumeshakata tamaa, lakini mambo tunayo yanazidi kunyanyuka, ratiba unaangalia kabisa hata chat unapewa kazi ni nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Hali ya utalii ni nzuri, wageni kama mnavyoona, hali ni nzuri, pungufu haupo na hali ya kiusalama ni nzuri tu. Wageni wanaendelea kututembelea kwa idadi nzuri. Tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni kidogo mno. Kwenye idadi ya wageni kidogo imepungua, lakini bado muda haujaisha. Kwa hiyo inaenda kupika. Kwa maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna tofauti tu kama ya wageni 2,000 ambao mpaka tunatarajia mpaka Disemba 31 idadi itakuwa kama mwaka jana ilivyokuwa. Kuanzia Oktoba tarehe 1 mpaka hivi tunavyozungumza tarehe 15 Disemba jana, idadi ya wageni ambao tayari wameshatutembelea ni 73,372 na tumeshaingiza kipato cha bilioni 11 so far mpaka saizi. Na kipindi kama hichi mwaka jana wageni ambao walitutembelea, tofauti ya mwaka jana na mwaka huu ni ongezeko la fedha lipo ambao zaidi ya milioni 800.